Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yatoa maagizo kukuza biashara, mauzo maonyesho Sabasaba ya paa, habari katika ukurasa wa 7. Majaliwa dini zijenge amani, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Johari aagiza sheria kwa Kiswahili kabla ya uchaguzi mkuu 2025, habari katika ukurasa wa 8. Maandalizi yakamilika, Samia kuzindua dira 2050 Alhamis, habari katika ukurasa wa 7. CCM yaagiza waliochukua fomu watulie. Makala asema hakuna aliyekatwa, atia neno kuachia ngazi polepole, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kampeni ya Samia yamrejeshea mama mtoto, habari katika ukurasa wa 8. Majambazi yavamia basi ya pora ya jeruhi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Tanzania kujiimarisha uchunguzi ukimwi homa ya ini, habari katika ukurasa wa 5. Masajo anza kufanyia kazi maagizo ya rais, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uamuzi mgumu, kamati ya CCM yatisha zigo uteuzi wa watiania wa ubunge wawakilishi na kamati za siasa za funga kazi, wajumbe wapiga jaramba kuwasubiri wagombea. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Julai 19, tarehe ambayo kamati kuu ya CCM itakaa kujadili na kuteua wana CCM wasiozidi watatu walioomba nafasi ya ubunge, uwakilishi na nafasi za ubunge wa viti maalum kwa ajili ya kupigwa kura za maoni. Gazeti hili limeandika Polepole alivyojiuzuru balozi CCM yatia neno, habari katika ukurasa wa 18. Askofu Mono, mchakato wa katiba mpya ukamilike kwa wakati, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti maalum, chanzo cha watumishi wa vituo vya afya kuvikimbia vituo licha ya serikali kupeleka watumishi wa afya mikoa ya pembezoni mwa nchi, baadhi huondoka, hivyo wachache wanaobaki kubeba mzigo mkubwa wa kazi. Miongoni mwa sababu zinazokimbiza watumishi hao ni mazingira duni ya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Majambazi Kigoma walianzisha wambipu Simon Sirro, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili pia limeandika kumradhi Nehemia Mchechu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tunatazame sasa gazeti ya Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maoni ya Rais Samia ya utalii, tiba ya timu ya nchini. Kamati ya ikabidhi serikali ya ripoti ikieleza mafanikio ya miaka 4 yamo Tanzania kuwa kitovu kusini mwa jangwa la Sahara. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Polepole ajiuzuru ubalozi, amshukuru Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4. Ripoti ya awali ndege iliyoua 270 yaibua maswali mazito, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ngorongoro kinara ukusanyaji mapato shughuli za utalii, habari katika ukurasa wa 4. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imeongozwa kwa kukusanya mapato ya juu zaidi kupitia shughuli za utalii nchini, ambapo katika mwaka wa fedha 2024/2025 imeingiza bilioni 269.9.
Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Daa yatoa bilioni 460.13 kuwezesha wajasiriamali, habari katika ukurasa wa 2. Akina mama watahadharishwa mikopo kausha damu, habari katika ukurasa wa 8. EU Mexico wamkosoa Trump ushuru wa 30%, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika hiki ndicho chanzo kikuu cha maumivu ya mgongo, habari katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Na gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenyewe limeandika vita ya ubunge hapatoshi CCM, fulana mbinu za kidigitali zatumika kuchafuana, chama cha toa tamko TAKUKURU yenyatia nyendo za makada na wapambe wao, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nukuu ya Amos Makalla imeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe ikisema wakati zoezi hili likihitimishwa na uamuzi wa mwisho wa kamati kuu, ni wazi kwamba wanachama walioomba ni wengi sana na wote wana nia nzuri kwa chama chao, lakini ni ukweli usiopingika kwamba nafasi ni chache kuliko walioomba. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Askofu Malasusa alia na mikopo, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ndugu yake katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inasema wako watu wengi, wako Wakristo wengi wamebeba majeraha ndani ya mioyo yao na wanasubiri tu wapate nafasi ya kuweza kulipa. Wako ambao wamedhulumiwa, wako ambao hawajalipwa. Masuala haya ya mikopo, mikopo vikoba, yaani yanaumiza, ni nukuu ya Askofu Malasusa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Polepole ajiuzulu ubalozi, habari katika ukurasa wa 3. Watu 5,000 kushuhudia uzinduzi dira ya taifa 2050, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika ACT Chauma wazidi kumwaga sera zao mikoani, habari katika ukurasa wa 3. Mwanafunzi uawa kikatili kisa kukataa kuchunga ng'ombe, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni makala ashusha presha watia nia, afafanua katika wanachama wa CCM waliojaza fomu hakuna hata mmoja aliyekatwa jina lake. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Majaliwa asisitiza matumizi nembo ya taifa kibiashara, habari katika ukurasa wa 3. Mbeto, Rais Dr. Samia ameitendea haki nchi, habari katika ukurasa wa 3. Aliyejaribu kuua mkewe afungwa miaka 10 jela, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika majambazi waibia abiria wajeruhi 4 kwa rungu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Watu wanaoaminika kuwa ni majambazi wamevamia basi la abiria la Adventure lililokuwa linatoka Kigoma kuelekea Mwanza na kupora vitu mbalimbali vya abiria ndani ya basi hilo na kujeruhi abiria 4 kwa rungu. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. NEMC yaipongeza TanTrade usafi wa mazingira Sabasaba, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika Polepole taja sababu kujiuzuru balozi, amshukuru Rais Dr. Samia kumwamini, aweka wazi kilichosababisha kuomba kukaa kando, utata wa taarifa yake wazungumzo mtandaoni, habari katika ukurasa wa 4. Makala hakuna mtiania aliyeinguliwa, asema mchakato bado unaendelea kwa wabunge udiwani. Wiki ya uteuzi kwa wagombea CCM yaingia, watiania tumbo joto, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango wataka waganga wafawidhi kuongeza juhudi, habari katika ukurasa wa 4. Udini watawala uchaguzi kura za maoni Mwanga, habari katika ukurasa wa 3. Dosari imeingia baada ya mwenyekiti wa wilaya CCM Mwanga kukumbwa na kashfa ya kuendesha mchakato. Ndani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. Sinyamule apokea miradi ya maendeleo toka Anglikana, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Hili ni gazeti Zanzibar Leo ninalo mikononi mwangu Jumatatu ya leo, lenyewe limeandika CCM ya watuliza watiania, Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Habari picha ikionyesha makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar na rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi akiongoza kikao cha kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC kilichofanyika ofisi kuu ya CCM Kisiwandui Zanzibar jana. Gazeti limeandika Dr. Mpango awataka waganga wakuu kudhibiti miradi ya maambukizi, habari katika ukurasa wa 4. Maonesho ya Nane Nane kuhamasisha kilimo biashara, habari katika ukurasa wa 8. Wananchi wahimizwa kudumisha amani utulivu, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika tuzo ya ITU yaitambulisha Zanzibar kimataifa, Mazrui, habari katika ukurasa wa 3. Maambukizi ya ugonjwa wa Mpox yaongezeka Kenya, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti yenye limeandika Conte in Chama out, kigogo Yanga thibitisha, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mkata umeme, fundi huyo kutoka Guinea inadaiwa anajiandaa kutua nchini kuliamsha bara. Mwamba sana. Kiungo Mzambia Clatous Chama amesifiwa kwa kucheza kwa akili na utulivu mkubwa kiwanjani. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Gazeti limeandika Simba ya hamia kwa beki Mnigeria, kipa Morocco avunja ukimya, habari katika ukurasa wa pili. Baba afichua dili la mwenda Ulaya, mwenyewe afunguka kila kitu, habari katika ukurasa wa 10. Arsenal FC ya mponza Gyökeres, habari katika ukurasa wa 18. Ijayo ni Julai 23, Arsenal dhidi ya AC Milan, Singapore Stadium. Gazeti hili limeandika WAFCON leo Jumatatu ni Ghana na Tanzania saa 4 kamili usiku. Jicho la mwewe na Edo Kumwembe ni afadhali la Manula limeisha. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi ya asiyejulikana, ikiwa leo ni sehemu ya 3. Undani wa taarifa hili katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Twiga Stars kutinga robo fainali wa AFCON leo. Ile ni swali, majibu yake katika kurasa za ndani za gazeti hili. Morocco wasifu ushindani Taifa Stars. Pacome ng'ara Juni, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Nandy aishukuru serikali kuwaunga mkono wasanii, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti Habari Leo linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.